Semaji huyu mtoto 2000.
Akatoe zingine.
Semaji huyu Yanga Mayele.
Yanga Mayele.
Ndio maana nilikwambia nilitabiri kadi yake atakao kuja nayo ni hiyo kadi ya kina Privadinho ambayo wakati wanatengeneza hizi kadi mimi nilikuwepo kwa hiyo bodi ya kujadili hizi kadi.
Mwambie akatoe zingine. Mwambie akatoe zingine. Mwambie akatoe zingine. Babu. Babu, hebu sikiza.
Mwelekeze huyu ajui.
Mwelekeze.
Alafu sasa nitamwambia ye kiongozi wake wa pale getini wanaosimama pale kina Twalibu sijui kina Carlos wale kina Carlos wale si ndio hao wanawapa ushindi hao.
Hebu sikize. Kwa heshima.
Mabosi wako, vijana wako wale.
Hao mimi wananipisha kwenye napewa mechi ya Yanga mimi naingia mechi ya Yanga napishwa kwenye alafu
Kwa heshima. Huyu baba, baba, kwa heshima ni
Huyu
nampa assignment.
mfadhili wetu.
ameleta jezi 100 hapa.
Nisikize. Ni mfadhili wetu wa Chronic.
Oya, nampa assignment.
Unampa kazi.
Nikishampa assignment aende amfuate Twalibu,
Zoezi. Amwambie
Nakwambiaje?
amwambie Vani Migomba nani?
hivi.
Mnakwambiaje?
Vani?
Kwa heshima wakitaka Chronic, huyu ni mfadhili wetu.
Vani Migomba amfuate huyo guy sijui.
Mfadhili wenu.
Okay. Umeona pale Jangwani?
Niache basi.
Hajamaliza.
Niache.
Jengo la Yanga pale naingia muda ninaotaka,
Umemaliza? Umemaliza?
Na unatoka muda
nakaa sehemu ninayotaka na natoka muda ninaotaka.
Umemaliza? Kwa heshima. Kwa heshima.
Huyu hana uwezo wa kuingia jengo la Yanga.
Baba, kwa heshima.
wewe una uwezo kuingia wewe kazini, wewe kazini.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize, nisikilize.
Achambi
Wewe kazini baba.
Mimi semaji la Yanga, semaji la Yanga.
wewe.
Watu wananiona.
Umekubali heshima ya jamaa.
Kila timu inapokuwepo nasafiri na timu.
Huyu hana uwezo wa kusafiri na timu.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize. Mimi semaji la Yanga kila wewe sikaniona juzi.
Muulize kaenda mechi ngapi? Muulize kaenda mechi ngapi? Wewe waulize hawa.
Sikaniona juzi.
Kosta zilikuwa stoki hapa
Sikaniona juzi.
Una jamba.
zina
Kosi za nilio, kosi
Dula una jamba.
mimi nakuongea mechi.
za kutoa hela za kutafuta mashabiki wa kufosi, za kutafuta mashabiki wa kufosi, wanachukua hela ambazo kuja kutafuta mashabiki wa kufosi.
Anakula mimi simjui huyu.
Timu ilipokuwepo mimi nasafiri na timu.
Huyu simjui.
Huyu mgeni.
Timu inaposafiri, nisikilize.
Wewe.
Msemaji akujui huyu.
Nisikilize, huyu
Gani?
Dula uongo.
anaopoka.
Huyu tawi gani?
Uongo.
Anaopoka.
Tawi gani? Tawi gani?
Mimi tawi langu la Mtogole, Mtogole, Mtogole.
Wewe uongo.
Bwana, tawi lake la
Mtogole. Tawi langu la Mtogole,
Uongo.
tawi lake la Mtogole.
Mtogole.
Uongo.
Tawi lake la Mtogole.
Huo uongo.
Mtogole.
Tawi la Mtogole.
Huo uongo Dula.
Wale Nyamdoli.
Mtogole.
Wale Mtogole.
Ehe.
Nenda kaulize Vani nani?
Uongo.
Vani nani? Mtoto wa juzi.
Mwenyekiti wako.
Vani nani? Mtogole mwenyewe hajui.
Yule jitu,
Mtogole hajui.
Wewe
Jitu nani?
yule jitu mwenyewe unalomuona.
Anamzungumzia marehemu.
Yule jitu
Marehemu hayati.
Anamzungumzia marehemu.
anajua mimi nani.
unaongea uongo.
Anamzungumzia marehemu.
Jitu kujua nani?
Dula unaongea uongo.
Anamzungumzia marehemu hamjui.
Pale kwenye vikashata.
Anamzungumzia marehemu hamjui.
Uongo Dula. Dula uongo.
Anamzungumzia marehemu hamjui.
Sasa
Ndugu mwandishi, iko hivi.
mimi nataka nikuruhusu uende kazini na mimi naenda nyumbani.
Nisikilize. Iko hivi kitu kimoja. Naomba niombe kitu kimoja.
Sawa, sawa. Sawa, sema.
Yule amezungumzia kwa nafasi yake, sawa?
Sawa.
Lakini mimi nazungumzia kwa nafasi yangu. Tukutane tarehe 19 Jumamosi. Nani atakuwa mkubwa? Asante bro.
Tarehe 19 nataka nimuoneshe kwanza.
Sasa ngoja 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 ngoja.
Ngoja kwanza, asiondoke semaji.
Ngoja, sikia. Nataka kitu kimoja.
Semaji. Njoo kwenye sijavaa viatu.
Hujavaa viatu. Sasa ya leo.
Tarehe 19 nataka tarehe 19 semaji, nataka nimuoneshe kwamba huyu ni mdogo wangu.
Sikia, nataka geukia huko. Sawa.
Alafu nataka nimuoneshe kwamba Simba na Yanga tunaishi vipi. Mimi nina uwezo wa kusafiri kwenye kosta ya Yanga na hakuna Yanga atakayenigusa nikiwa na jezi zangu za Simba.
Kabisa sahihi.
Kweli.
Huyu hana uwezo huo.
Mtani wa jadi huo.
Yanga on fire, umeona ile group?
Nafahamu vizuri.
Mimi nipo Yanga on fire.
Huyu ajui.
Hajui.
Sasa ushaga usongeze neno.
Naomba hapo naomba niongeze.
Yanga unbeaten.
Hapo naomba niongeze kitu kimoja.
Unajua Yanga unbeaten?
Naijua.
Hapo naomba nizungumze kitu kimoja.
Mimi nipo Yanga unbeaten.
Hapo naomba nizungumze kitu kimoja.
Yeye ajui.
Umeona hajui.
Ndugu mwandishi, ngoja kwanza. Semaji.
Tawi lake Mtogole lile pale.
Semaji. Semaji.
Mimi pale nina watu wangu wa kutosha.
Semaji. Semaji, naomba nizungumze kitu kimoja.
Sasa nataka niwache.
Sisi ngoja kwanza.
Ila ngoja nikwambie.
Sisi
Leo
Jumamosi, nimalize.
semaji, semaji, ngoja nimalize semaji.
kwa mara ya kwanza kazi yangu imekuwa ngumu leo.
Semaji.
Jumamosi.
Leo kazi yangu ngumu.
Nikishamfunga. Na kuahidi. Sasa ndo naanza kumuonesha huyu anawezekana haijui Yanga.
Namfunga huyo.
Naanza kumpeleka kwa watu mmoja mmoja wa
Na 5,000 naika bei gani?
Waya.
Yanga ambao wanamjua Vani ni nani.
Kwa atakuwa kijana wako huyu.
Huyu boya tu huyo.
Huyu sasa ndo atakuwa kijana wangu.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Huyu si msemaji wa mtaa. Huu mtaa wake huu, yeye mwenyewe hujui.
Nisikilize.
Wenye mtaa wapo.
Mimi nataka watu wa Simba 20 waje hapa. Na waletea jezi za Simba sasa hivi. Yeye ana uwezo huo.
Sasa nisikilize.
Ya usemaji wake.
Sasa nasikiliza.
Nisikilize, nisikilize kwa makini.
Nataka mmalize, hamtamaliza.
Nisikilize. Hizo jezi anazungumzia yeye. Hizo jezi anazungumzia yeye. Yeye akifika kule anazikusanya, anaenda kwambia bwana na msaada ngaba ndugu zangu waniliu. Mimi uwezo huo ninao. Nina huo uwezo nao. Nishakuwa semaji.
Kaambia Gaboni nipatie hizi.
Kama nipatie jezi ngapi? Hapo mimi hapa hizi jezi za mwaka jana zoe, mimi naweza kuchukua jezi original nikaletea watu wangu wa Yanga mtaani.
Na vijana wangu mtaani.
Hapo kitu kingine tusongee kwa kuongea kwa kulopoka. Hiyo sawa kusema kwamba yeye anaweza kapaka kwenye kosta yote hata ya Simba, hata sisi Yanga, sisi tunaweza mambo hayo.
Mnaweza pia.
Namzungumzia yeye, huyu hawezi.
Mimi sio vipi wakati mimi hamasa.
Sasa Vani, njoo tumalize. Nataka tuangalie kamera ilipo. Tuangalie kamera ilipo. Mimi na wewe tuangalie kamera ilipo.
Angalia semaji, semaji angalia kamera.
Acha nikae huku.
Woga pia na wewe pia na wanaogopa kamera.
Kaa huku. Na itakuwa njema kama watu wa Simba na Yanga wakakaa nyuma yenu hivi. Tukae nyuma. Sawa, haina noma, tukae nyuma hapo. Tukae nyuma. Tukae nyuma.
Wewe Miki,
Miki njoo tunamaliza zoezi. Tunalimaliza zoezi. Mwananchi huyu hapo.
mwambie wife akupe simu yangu ile ya gold.
Hapa ndugu zake jezi.
Semaji alikuwa
Sasa. Nataka wawili waonekane. Nataka waonekane.
Jezi na wana Simba.
Hawa. Sogea ndani, ingia ndani. Wewe na muonekane.
Tukae nao.
Umeelewa concept yangu? Concept yangu ni nini? Concept yangu ni kwamba tulichokizungumza tangia mwanzo hapa ni katika utani wa Simba na Yanga. Hakuna chembe ya uadui wala hasira.
Na tupo hivyo Simba na Yanga tupo.
Nataka tupiane mikono sisi wawili ambao tumekuwa kama vinara huu mchakato wa mazungumzo.
Kwanza
Bwana mtazamaji, huyu ni msemaji kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wote wa ile eneo, lakini pia Vani amewakilisha mashabiki wa klabu ya Simba hapa katika kuchavushana na kutaniana kuelekea tarehe 19 ya mwezi huu pale Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Yanga. Nataka niwape dakika moja moja ama sekunde 30 wote mseme neno moja kuelekea tarehe 19, alafu niwaache.
Isike.
Naam.
Kwanza niseme nashukuru kwa kunipa changamoto.
Kweli kijana kwa silaha.
Umeona? Amenipa changamoto. Ila bado naendelea kusisitiza.
Sawa.
Namhitaji ili niendelee kumuonesha watu wake wa Yanga ili aendelee kuwa bora zaidi. Kwanza kijana anaweza, akipambana anaweza, na nafikiri ni moja ya vitu ambavyo tutataka tuvianzishe. Fans Yanga vs Simba, nafikiri nitamtaka katika hiyo kitu ambayo itasaidia hata kwa timu ya taifa na vitu vingine. Kijana yuko vizuri na namkubali na hana baya. Na mimi nikutakie kila laheri kwenye mechi yako ya Jumamosi, lakini niseme tu mechi za Simba na Yanga sisi wa maadui ndani ya dakika 90.
Na kamati yake.
Nje ya dakika 90 sisi ni familia na huwa tunaishi kwa upendo sana. Ndio maana nimemuonesha huyu kwamba mimi najuana na watu wengi wa Yanga na mechi za Yanga mimi naingia, umeelewa?
Alafu sisi watu wa Magomeni wote.
Thanks God nilikuwa namjua, sio kwamba simjui.
Najua utani ule.
Yaani so cha utani kumjua namjua kama jirani mtaani nini tuna na naye nafikiri ananifahamu.
Alafu tuko nyumbani wote, mtaa mmoja.
Ila ni kwa sijui kama anaijua Yanga kwa kiasi chake. Umeona? Kwa hiyo nimefurahi kwamba sasa hivi amekuwa mpinzani wangu vizuri kabisa, na mimi nitamuonesha miiko ya hizi timu inataka nini. Alafu na mimi nitamwambia, mimi bwana nimegombea ujumbe wa bodi Simba Sports Club na nilishinda.
Mbona ongea wewe, mbona huyo ongei tu?
Huyu anajua kama nilishinda, si ndio?
Mbona ongea wewe, mbona huyo ongei tu? Babu umeipa wewe promo.
Kwa hiyo nikikwambia watu wananijua, wananijua kweli. Kwa hiyo mambo mengine tutakutana, tutafahamiana.
Tunaomba brother naye ongee.
KUELEKEA tarehe 19 sisi tunamfunga Yanga safari hii. Tunamfunga Yanga na tukishamfunga Yanga nitamwalika jamaa yangu atahudumia Yanga nzima.
Mbona ongea wewe tu? Mbona ongea wewe, huyo ongei?
Unasema
Asiondoke huyo.
Labda nizungumze kitu kimoja. Amezungumza kwa kujinadi, amejizungumza, amejiintroduce vizuri, lakini otherwise labda niongee kitu kimoja.
ongea
Hataki aondoke.
Sawa.
semaji. Semaji una baya.
Yeye anasema kwamba yuko katika bodi ya Simba, aligombania ujumbe wa Simba. Otherwise na mimi nilikuwa hivyo hivyo, umeelewa? Lakini labda nizungumze kitu kimoja. Hii ni game. Tukizungumzia Yanga, tukizungumzia Simba inakuwa is a big match, inakuwa ni dabi ya Tanzania, umeelewa?
Unataka jezi?
Lakini labda nizungumze kitu kimoja kwamba hii ni Yanga. Yanga sasa hivi iko katika performance nzuri, otherwise Simba nao sasa hivi kidogo walilegalega, lakini naona kidogo nakuja kuja, lakini siku zote nakwambia mfamaji haishi kutapatapa, umeelewa? Nikizungumza hivyo ndugu yangu ametapika sana, ametapika sana, lakini matapishi yake labda nikwambie nitayazoa tarehe 19 ambayo itakuwa Jumamosi.
Kwa sababu bao
Na ningeomba ndugu yangu, kwa sababu game inaanza saa ngapi?
saa 11.
Saa 11 alasiri, si ndio eh? Labda nizungumze kitu kimoja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Inshallah.
Sawa. Nyinyi ndugu waandishi, ningeomba Jumapili mje mwamkie hapa ili ajulikane baba ni nani, mtoto ni
Tuamkie hapa. Asubuhi pikeni supu tu.
Sahi
Mama ni nani?
nani.
kabisa
Umeelewa?
Haya.
na itapigwa biriani.
Na yote kwa yote, labda nizungumze kitu kimoja. Labda nizungumze kitu kimoja.
Yeye ndo ataweka supu.
Labda naomba kitu kimoja.
Akishinda yeye ataleta supu.
Nisikilize, nataka heshima. Akinifunga ndugu mwandishi na hapa na naidi, akinifunga mimi nitamheshimu. Yaani nitamheshimu.
Ukimfunga
Nikizungumza nitamheshimu kivipi? Kwamba nita respect, nitasema kwamba huyu kweli alikuwa ni balozi wa mtaa. Sawa. Nikishinda mimi naomba niheshimu, wajue kwamba mimi ndo semaji la Afrika, semaji la Yanga. Brother, nazungumzia kitu kimoja.
Mimi kabla hujafungwa mimi nakuheshimu. Kwa sababu gani?
kabla hajafungwa.
Kabla hujashinda wala hujafungwa mimi nakuheshimu.
Kampa tano, kapigwa moja.
Ila nakwambiaje, nikikukanda kama uje extravaganza utakula biriani hapa Jumapili.
Na mimi nasemaje?
Uje na wenzako wengi.
Nisikilize, nasemaje? Kwa bahati mbaya biriani mimi sili,
Chochote utachagua wewe utakuwa VIP.
lakini nizungumze kitu kimoja.
VIP si unapewa chochote.
Nisikilize, nizungumze kitu kimoja, nizungumze kitu kimoja.
Sasa.
Brother, hii ndio Yanga tunaizungumzia.
Ya mke wangu.
Tulia, chukua jezi ya mkeo.
Yanga kuna watu wanaisema, Yanga kuna watu wanaipenda, na hii Yanga ndio tunataka sisi. Mashabiki unaona wote hawa mashabiki maandazi ambao wamepewa jezi za Simba wavae ili mradi kunogesha semaji lao
Ama si.
Najua ya mke wangu mimi.
linogeshe. Umeelewa?